Anayejua usafi hulinda afya yake na ya wengine. Lakini msemo huu umeenda kombo katika shehia ya Amani, wilaya ya Mjini Magharibi, mara baada ya baa ya Amani Mkoa maeneo ya nyuma ya baa hilo kutoweza kudhibiti kinyesi, maji machafu ambayo yamekuwa ni kero iliyodumu kwa muda mrefu kwa wafanyabiashara, wakazi na wapita njia wa eneo hilo. Na leo hii Mnana Online TV imepata nafasi ya kufanya mahojiano na wafanyabiashara na wakazi ambao wanatumia eneo hilo. Hizi ni ripoti za Mnana TV na mimi ni Zaliha Mfaume.
Kwa hiyo tukiangalia mazingira haya, mnapigwa mziki, watu wanatupa pempasi mbichi, watu wanatupa machupa ulevi, wanakojoa ovyo, wanachuruzisha maji machafu katika maeneo yetu. Yani hatuna amani, si usiku si mchana. Watoto wanachezea vitu vichafu, vitu vinatoka humo ndani, yani ili mradi balaa.
Kama tusema na rais pia tushafika, tushapeleka maoni yetu, hajafanyiwa kazi. Basi sisi ndio tuondoshwe hapa, tutapata maradhi sie. Hapa sisi tutapata maradhi na hatuwezi kupakosa kwa sababu ni sehemu yetu ambayo tunapata riski za kila siku. Jambo la kawaida hapa kuona vinyesi vikichanganyika, kondomu zilizotumika kawaida kuziona hapa, vigae kawaida kuviona hapa. Na kama tangu mmefika hapa waandishi hamjamkuta mtoto hata mmoja, kila mzazi hapa anamzuia mwanawe ndani. Sisi sasa hivi tumetoka kwa wilayani hapo, tunaambiwa hapo wilayani wamekosea kufukuzwa kazi wale wafanya kazi pale kwa sababu wanasemea hii mkoa. Sasa tumefikia wapi? Tunachagua viongozi sisi, tunapigia kura. Eti mtu anapeleka malalamiko yake anatishiwa yeye kufukuzwa kazi kwa sababu kaenda kuwasemea watu wa humu. Kama kodi na sisi pale tunalipa, sisi pale tuna leseni, tuna kila kitu pale mlangoni. Kwa nini sisi hatufanyi haki?
Watoto wanachezea kondomu, wanafanyia mabofu vile, unajua mambo ya watoto tena.
Maji machafu yanatokea katika mabaa ya mkoa, maji ambayo yanatoka na kinyesi, maji ambayo huwa wanatapisha vyoo. Haifiki wiki 2 wanatapisha vyoo, kwa sababu kwanza mashimo yao ni madogo. Eneo hili ni eneo la maji, siku 2 choo kimejaa, wanatutapishia.
Mabomba yao ya uchafu yote wameelekeza huku tunakoishi sisi. Kwa hiyo mabomba saa zote yanatoa maji machafu, na ikija mvua ndo wanazibua saa maji machafu. Kwa hiyo kinyesi chote kinakuja huku, wanatutupia mipira ya kiume, wanarembea, watoto wanaokota, wanafanya mabofu. Watoto pia hawana fursa ya kucheza nje, wote inabidi tuwazuie ndani, hawana ruhusa ya kutoka nje kutokana na uchafu uliokuwepo. Nguo za kike yani mapedi pia wanavaa ndani huko, wanaturushia huku nje tulikopita, mpaka wapita njia pia wanakuwa wanaathirika. Kwa hiyo tumechoka, tushapeleka habari kwa masheha, manispaa, mote tushapeleka habari, hakuna hata moja linalochukuliwa. Tumechoka, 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 hakuna hatua hata moja inachukuliwa. Jengine miziki, miziki hiyo tena ndo haisemeki. Kila siku ya wiki, kila siku hawapumziki hata siku moja, kuanzia saa 2 mpaka saa 12 alfajiri. Tunakaa macho mpaka tunachoka. Hawajui kama pamefiwa, hawajui kama pana mgonjwa, hawajui lolote. Wao kwenye furaha tu siku zote, Mwenyezi Mungu wao kajalia wana furaha. Sisi hapa ndo tuna shida, maana hatulali mpaka miziki, vitanda vinatikisika, watoto hawasomi kwa sababu humu majumbani mwetu humu ndo kama inapigwa mle ndani ile miziki. Na kama tunasema uongo, basi hebu jaribuni hata siku moja mtutembelee hapa, mtuone zile hali zetu tunazoishi hapa. Kwa hiyo tumechoka na hili tatizo. Tulisikia kama nini baa zote zinapiga miziki zitiwe sound proof, lakini hazitiwi. Hii yetu si hapa haina sound proof, wala huna hapa kwenda kusema ukasikilizwa. Tushachoka, tumechoka, tumechoka, kwa sababu malalamiko kila pahala wanayajua, lakini tunaonekana kama sie labda tumekuja tu hapa tumejiweka wenyewe, na wakati hapa tumepewa viwanja na serikali. Kwa hiyo sisi tunaomba labda kama sisi hatustahiki kukaa hapa, tuhamishwe, tuwapishe wao, maana sie hatuna fursa hata moja hapa, hatuna raha. Mchana mavi, usiku miziki, Kila wakati tuna makero makero, hayo matusi tena ndo hayasemeki. Ukikaa na mtu unamstahi, basi hayo matusi ya mtu kwa ndani mo huwezi kukaa, manake yote ndo sauti zote zimo majumbani, kwa sababu hii baa iko karibu sana na majumba, iko jirani kabisa na majumba.